Imani katika jina la Yesu. Imani katika jina la Yesu. Ukisoma pamoja nami kitabu kile cha Mathayo sura ya kwanza, Mathayo sura ya kwanza fungu la 21 na fungu la 23. Mathayo sura ya kwanza fungu la 21 na fungu la 23. Biblia inasemaje?
Biblia inasema, naye atazaa mwana,
Inasemaje Veronica? Naye atazaa mwana,
nawe utamwita jina lake Yesu,
nawe utamuita jina lake Yesu,
maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Tazama, bikira atachukua mimba,
Tazama, bikira atachukua mimba,
naye atazaa mwana,
naye atazaa mwana,
nao watamwita jina lake Emmanuel,
nao watamuita jina lake Imanueli,
yaani Mungu pamoja nasi.
yaani Mungu pamoja nasi. Sikia, Yesu alipozaliwa, moja ya kazi anayoifanya au aliyopaswa kuifanya au aliyofanya ni kutusamehe dhambi. Ni kutusamehe dhambi. Hatuna msamaha wa dhambi kokote isipokuwa kwa Yesu. Yesu ana nguvu ya kukusamehe dhambi. Ukitaka dhambi zako zisamehewe, mkaribishe Yesu maishani mwako. Ukitaka maisha yako yabadilishwe, mkaribishe Yesu maishani mwako. Sikia, hakupewa tu jina Yesu, alipewa jina lingine linaloitwa Imanueli. Maana yake ni nini? Mungu pamoja nasi. Ukitaka kuwa na Mungu, mpate Yesu. Ukikaa na Yesu, unakaa na Mungu. Yesu ni daraja kati yetu pamoja na Mungu. Ukitaka kumwendea Mungu, unapita kwa Yesu. Yesu ni kiunganishi kati yetu pamoja na Mungu. Sikiliza rafiki yangu, jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote. Wafilipi sura ya pili. Wafilipi sura ya pili fungu la 9 mpaka la 11. Wafilipi sura ya pili fungu la 9 mpaka la 11. Biblia inasemaje?
Biblia inasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno,
Inasemaje Mama Jason? Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno,
akamkirimia jina lile lipitalo kila jina,
akamkirimia jina lile lipitalo kila jina,
ili kwa jina la Yesu
ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya mbingu,
kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa
na kila ulimi ukiri ya kuwa
Yesu Kristo ni Bwana,
Yesu Kristo ni Bwana,
kwa utukufu wa Mungu Baba.
kwa utukufu wa Mungu Baba. Hebu sikia, Wakristo tuna faida sana. Tunaliabudu jina lipitalo majina yote. Tunaliomba jina lipitalo majina yote. Tunaliamini jina lipitalo majina yote. Jina la Yesu ni nuru ya ulimwengu. Jina la Yesu ni ulinzi wa maisha yako. Jina la Yesu ni faraja ya huzuni yako. Jina la Yesu ni amani ya machozi yako. Jina la Yesu ni njia ya safari yako. Ni jina lipitalo majina yote. Jina la Yesu. Mpendwa, sikia. Jina la Yesu unapaswa kulitumia kwa kila kitu.
Kitabu cha Wakolosai sura ya 2, Wakolosai sura ya 3, Wakolosai sura ya 3, Wakolosai sura ya 3 na lile fungu la 17. Wakolosai sura ya 3 na lile fungu la 17. Biblia inasemaje?
Biblia inasema, na kila mfanyalo
Inasemaje? Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo,
kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu,
fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu,
mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye.
mkimshukuru Mungu Baba kwa hilo. Hebu sikia, chochote unachotaka kukifanya kifanye kwa jina la Yesu. Ukitaka kwenda sokoni, nenda kwa jina la Yesu. Ukitaka kwenda kuchota maji, nenda ukachote na jina la Yesu. Ukiwa unaenda kazini, nenda na jina la Yesu. Ukiwa unaenda shambani, nenda na jina la Yesu. Wakati unamwandalia mume wako chakula, andaa na jina la Yesu. Wakati unatandika kitanda, tandika na jina la Yesu. Ukienda bafuni kuoga, nenda na jina la Yesu. Ukienda kufua nguo, fua na jina la Yesu. Chochote utakacho kukifanya, kifanye kwa jina la Yesu. Wakristo wengi hawajui kulitumia jina la Yesu. Wakristo wengi wanaenda kazini na madeni, hawaendi kazini na jina la Yesu. Watu wengi wanaenda kwenye biashara wakiwaza hasara. Watu wengi hawaendi kwenye biashara wakiwaza jina la Yesu. Biblia inakwambia leo, chochote utakacho kukifanya, kifanye kwa jina la Yesu. Hebu sikia, ni jina lipitalo majina yote. Sasa wewe unaanza na majina mengine, ndio maana mambo yako yanakwama. Leo anza na jina la Yesu. Wewe unatembea na majina ya watu kichwani, ndio maana mambo yako yanakwama. Sikiliza we kijana, unaenda kwenye interview ukiwaza mjomba atakusaidia. Leo futa mjomba kichwani mwako, mbandike Yesu maishani mwako. Unaenda kwenye vikao, unakaa unamuwaza bosi wako atakuja na ajenda gani. Acha kuwaza watu, muwaze Yesu kwenye kila kikao. Chochote unachokifanya kifanye kwa jina la Yesu. Hebu sikia, hili jina la Yesu ni jina la nani? Jina hili la Yesu ni jina la nani? Kwa nini lina nguvu kiasi hiki? Kwa nini lina uwezo kiasi hiki? Ni jina la nani? Kitabu cha Waibrania sura ya kwanza, Waibrania sura ya kwanza na lile fungu la 3 na la 4. Waibrania sura ya kwanza fungu la 3 mpaka la 4. Biblia inasemaje?
Biblia inasema, yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake
Inasemaje? Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake,
na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake,
akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake,
akiisha kufanya utakaso wa dhambi,
akiisha kufanya utakaso wa dhambi,
aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu.
aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu,
Amefanyika bora kupita malaika,
amefanyika bora kupita malaika,
kwa kadri jina alilorithi lilivyo tukufu kuliko lao.
kwa kadri ya jina alilorithi, jina alilolirithi lilivyo tukufu kuliko lao. Hebu sikia, jina la Yesu ni jina la urithi, ni jina la kurithi, ni jina la urithi, sio jina la kawaida, ni jina la kurithi. Ndio maana maandiko yanatuambia mnapotaka kuomba, ombeni kwa jina la Yesu. Mnapotaka kufanya lolote, fanyeni kwa jina la Yesu. Ni jina la urithi. Yohana 14, Yohana 14 fungu la 13 mpaka fungu la 14. Yohana 14 fungu la 13 mpaka la 14. Biblia inasemaje?
Biblia Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu,
Inasemaje? Nanyi mkiomba lolote. Hebu sema lolote.
lolote,
Hebu sema lolote. Sikiliza, Biblia inasema nanyi mkiomba lolote kwa jina langu,
hilo nitafanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
hilo nitafanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Mkiniomba neno lolote kwa jina langu,
Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya.
nitalifanya.
Jamani, Bwana asifiwe. Unajua kuna watu wako hapa wanaishi kana kwamba hawamjui Yesu. Ngoja nirudie tena leo. Maandiko yanasema hivi, ukiomba lolote kwa jina la Yesu. Sikiliza, watu wengi wameshindwa kujua kulitumia hili jina. Ndio maana unaona wanavyoteseka na maisha. Unajua kuna Wakristo wako hapa wanateseka sana. Unajua kuna Wakristo wako hapa wanateseka sana. Hebu nitamtumia Salamba hatajisikia vibaya. Kwenye kitanda cha Salamba anapolala Daniel Salamba Mwita, mkono wa kushoto ameweka Biblia, mkono wa kulia ameweka panga. Ghafla kibaka anaingia. Unadhani Salamba kitu gani cha kwanza atakiona? Sikia. Mkiomba lolote, hebu sema lolote. Swali, lolote lako ni lipi? Lolote lako ni lipi mchana wa leo? Wewe lolote lako ni lipi masaa haya? Mbona una huzuni? Kuna Mkristo yuko hapa eti hapati usingizi. Anakwambia Magoti, mimi silali. Magoti jamani, mimi silali. Kwa nini haulali? Shida za dunia. Yesu anakwambia ukiomba lolote kwa jina langu nitafanya. Jamani Magoti, mimi ndoa yangu ni majanga Magoti. Mimi sijaolewa na mwanadamu, nimeolewa na fisi ambaye hana meno. Yaani Magoti, unavyoniona mimi hapa ni majanga. Yule sio mwanaume. Yesu anakwambiaje? Ukiomba lolote. Oh, haleluya. Ukiomba lolote, if you ask anything. Nimeweka na kizungu. Jamani, Bwana asifiwe. Ukiomba lolote kwa jina la Yesu, hilo Yesu atafanya. Hilo Mungu atafanya. Hebu sikiliza. Yohana 16. Yohana 16. Yohana 16 fungu la 23, mstari wa 23 na mstari wa 24. Biblia inasemaje? Yohana 16 mstari wa 23 na mstari wa 24. Biblia inasemaje?
Biblia inasema, tena siku ile hamtaniuliza neno lolote.
Inasemaje Veronica? Tena siku ile hamtaniuliza neno lolote.
Amini, amini nawaambia,
Amini amini nawaambia,
mkimwomba Baba neno lolote,
mkimuomba Baba neno lolote
atawapa kwa jina langu.
atawapa kwa jina langu.
Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu.
Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu.
Ombeni nanyi mtapata,
Ombeni nanyi mtapata,
furaha yenu iwe timilifu.
furaha yenu iwe timilifu. Jamani, mpaka sasa hivi bado una huzuni moyoni. Yaani mpaka sasa hivi bado unawaza ukitoa sadaka leo watoto wako hawatakula chakula. Mpaka sasa hivi unawaza ya kwamba leo nikitoa hela tujenge nyumba ya Mungu biashara zangu zitakwama. Hebu sikia, Yesu anakuambia leo, hata sasa haujaomba bado. Hata sasa haujaomba bado. Maisha tunayoishi sio maisha ya kiwango tulichoandaliwa. Unajua ni kwa nini? Hatujaomba bado. Cheo ulichonacho hicho sio cha kwako. Hata sasa haujaomba bado. Huo mtaji wa biashara huo sio wa kwako. Hata sasa haujaomba bado. Bado. Sikia, hayo matokeo ya darasani sio ya kwako. Hata sasa haujaomba bado. Omba lolote kwa jina la Yesu. Omba sasa. Omba lolote. That is not your life. Hayo sio maisha yako.
Sikia, ndoa yako inapita kwenye misukosuko ni kwa sababu haujaomba bado. Bado haujaomba. Bado haujajua kulitumia jina la Yesu. Watoto wako hawaeleweki ni kwa sababu unaongea pombe zao, haumuongei Yesu wao. Hata sasa hujaomba bado. Sikiliza, unatumia muda mwingi kuongea shida zako, hautumii muda mwingi kuongea baraka zako. Hata sasa haujaomba bado. Unatumia muda mrefu kulalamika, hautumii muda mrefu kuliita jina la Yesu. Ndio maana Yesu anasema hata sasa haujaomba bado. Hebu sikia, kuna watu wangapi hawana elimu kama ya kwako, wana maisha mazuri kuliko wewe? Kuna watu wangapi mnafanya nao biashara, hata Yesu hawamwamini, lakini wana mitaji mikubwa kuliko wewe? Kuna watu wangapi mnafanya nao kazi, hata kanisani hawaendi, lakini wana cheo kikubwa kuliko wewe? Hata sasa haujaomba bado. Ukiomba lolote kwa jina la Yesu atafanya. Kwa nini jina hili linatupatia ujasiri? Kwa nini jina hili linatupatia furaha? Ziko sababu nyingi. Sababu ya kwanza ni jina la Mungu mwenyewe. Ni jina la Mungu mwenyewe. Yohana 17. Yohana 17 na ule mstari wa 11. Yohana 17 na ule mstari wa 11. Biblia inasemaje?
Biblia inasema, wala mimi simo tena ulimwenguni,
Inasemaje? Wala mimi simo tena ulimwenguni,
lakini hawa wamo ulimwenguni,
lakini hawa wamo ulimwenguni,
nami naja kwako.
nami naja kwako.
Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa
Baba Mtakatifu. Hebu sikia, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa,
uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo.
ili wawe na umoja. Hebu sikia, Yesu anawaambia hivi, Baba, kwa jina lako ulilonipa. Jina la Yesu ni jina la Mungu. Ukilitumia jina la Yesu kuomba chochote unapata. Sikiliza Mkristo unayenisikiliza leo, haujalitumia jina hili ipasavyo. Ndio maana kuna mhubiri mmoja aliwahi kusema, ni aibu, ni aibu Mkristo kumwogopa mchawi. Ni aibu Mkristo kukimbia nyumba eti kwa sababu unarogwa. Haujai kusikia kuna mtu anakuambia magoti, yaani mimi hapa jamani, hapa ninateswa. Alafu unamwambia unamwamini Yesu sana toka nikiwa mtoto. Unakuwaje na Yesu asiyekusaidia? Anatakiwa mchawi ndiye akukimbie wewe. Aidha akukimbie wewe au aungane na wewe kwenda mbinguni. Kwa nini? Umepewa jina lipitalo majina yote. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Hebu sikia Yohana 17 mstari wa 6. Yohana 17 mstari wa 6. Yohana 17 mstari wa 6. Biblia inasemaje?
Biblia inasema, jina lako nimewadhihirishia
Inasemaje? Jina lako, hebu sikiliza, jina lako nimewadhihirishia
watu wale ulionipa katika ulimwengu.
watu wale ulionipa katika ulimwengu.
Walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako wamelishika.
Walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Yesu anamwambia Mungu, jina lako ulilonipa nimewapa hawa watu. Unajua ni watu gani? Ni wewe pamoja na mimi. Kwa nini unaishi maisha ya hofu? Yaani imefika hatua, ndugu Salamba, mtu akiambiwa leta sadaka, Salamba, nitakula nini? Hajui nguvu ya jina lilopewa. Hajui nguvu ya jina ulilopewa. Yaani inatakiwa ukifika ofisini kwako, watu wakikuona tu waseme, jamani, mcha Mungu ameingia. Jamani, mtu wa Mungu ameingia hapa. Sikia, Wale wanaopanga mipango ya kukuharibia kazi, kila wanapolitaja jina lako, jina la Yesu linaonekana kwenye vikao vyao na kusema mnamtaja mwanangu mimi. Lakini kuna mtu yuko hapa Yesu wake utadhani hakuwahi kufufuka. Kuna mtu yuko hapa hata maombi yake, nenda kwenye maombi yake uyasikilize. Baba, mateso ya dunia haya yatakoma lini? Laiti ningejua Mungu wangu Isaka na Yakobo na Eliya, nisingepata hii ndoa inayonitesa. Yesu, ninateseka. Yesu Baba, angalia nimekopa, nipige tafu, songesha. Laiti ukijua ya kwamba una jina lipitalo majina yote, your life shall never be the same. Maisha yako hayatakuwa kama jinsi yalivyo. Wakristo, hili jina tumepewa. Hili jina tumepewa. Unapoenda benki, nenda na jina la Yesu. Wakati wengine wanakuja na mamikataba mengi, wewe ingia na jina la Yesu. Unapoenda kwenye interview, wakati wengine wanakuja na matokeo makubwa, first class, wewe ingia na jina la Yesu. Ni jina lipitalo majina yote. Yohana 10 mstari wa 25. Yohana 10 mstari wa 25. Biblia inasemaje?
Biblia inasema, Yesu akawajibu, naliwaambia, lakini ninyi hamsadiki.
Inasemaje? Yesu akawajibu, naliwaambia lakini ninyi hamsadiki.
Kazi hizi ninazozifanya
Kazi hizi ninazozifanya
kwa jina la Baba yangu ndizo zinazonishuhudia.
kwa jina la Baba yangu ndizo zinazonishuhudia. Sikiliza, Yesu bado anaendelea kukuambia jina la Yesu sio la kwake, ni la Baba yake. Sasa kuna watu hapa hawajawahi kuelewa ya kwamba jina la Yesu ni la Mungu, wanalitumia kama jina la shemeji yao. Yesu mwenyewe anasema jina lako ulilonipa ndio linalofanya hizi kazi zinazonishuhudia leo. Sasa kuna mtu yuko hapa akiona hata mjusi unapita, shindwa kwa jina la Yesu. Yaani kuna watu wanalitumia jina la Yesu ovyo ovyo. Naomba nikwambie mpendwa, leo hili jina limepita majina yote. Hili jina ni jina ambalo shetani akilisikia, jamani, Bwana asifiwe. Shetani akilisikia anaanza kulalamika huko aliko. Ni jina lipitalo majina yote. Yohana 5 mstari wa 43. Yohana 5 mstari wa 43. Biblia inasemaje?
Biblia inasema, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu,
Inasemaje? Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu,
wala ninyi hamnipokei.
wala ninyi hamnipokei.
Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe,
Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe, mtampokea huyo.
mtampokea huyo.
Hebu sikia. Yesu anasema mimi nimekuja kwa jina langu, kwa jina la Baba yangu, mmekataa kunipokea. Mwingine akija kwa jina lake, mtampokea huyo. Unajua Yesu alikuwa anaongea kitu kigumu sana hapa. Hebu sikiliza. Hebu nianze kukuuliza swali. Nakuuliza swali. Kati ya kanisani na kazini kwako, wapi unafika kwa wakati? Hebu sikiliza. Kati ya kanisani na mtaani pako, wapi wakisema tutoe pesa tunazitoa haraka? Hebu sikiliza. Kati ya kutoa hela tujenge kanisa na kutoa hela kufanya harusi, wapi michango inasisitizwa sana? Sikia, Yesu anasemaje? Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, hamjanipokea. Wengine Wakija na majina yao mnawapokea hao. Sikiliza, Wakristo wengi hatumwamini Yesu japokuwa tunampenda. Wakristo wengi tunampenda Yesu lakini hatumwamini. Ndio maana ukitaka kujua naongea kitu gani, angalieni mambo ya kanisa yanapogusa pesa, ona watu walivyo wagumu. Nitawapa mfano. Wakati nataka kumuoa huyu Veronica, na kimsingi mama Masatu, labda hujui, Veronica alinikataa sana. Yaani alikuwa anitaki. Sasa mbona nimekuoa? Wakati nataka kumuoa Veronica, mimi sikutaka kufanya harusi. Baadhi ya washiriki waliposikia Magoti hataki kufanya harusi, wakasema Magoti tutakufanyia harusi. Wakatoa pesa, walitoa pesa nyingi sana. Walitoa pesa nyingi sana. Mpaka Veronica wakamchukua, wakampeleka huko kwenda naye pia kumpendezesha. Hakuchanga, hakutoa hata shilingi moja. Nami pia sikutoa hata shilingi moja. Tukafanya harusi, tukamaliza. Baada tu ya harusi, kama mwezi mmoja wa harusi, nikawa na mkutano wa Injili. Nikawafata wale wale waliosema tunakufanyia harusi. Nikaambia wapendwa, Bwana asifiwe. Nina mkutano, naomba msaada shilingi 100,000. Magoti, si unajua hela zote tumetumia kwenye harusi yako. Si kama mnanielewa eh? Ya kwamba kuna mambo tunayafanya very excellent, lakini yakifika yale ya Yesu hatuyafanyi. Hata hapa tungesema leo ya kwamba kuna kitu nataka tukifanye ambacho hakihusiani na Yesu, naamini watu wengi tungekishiriki. Lakini tukisema sasa tunahitaji kujenga nyumba ya Mungu, kila mtu Magoti, biashara zangu ni mbaya, Magoti, mambo yangu yamekwama. Mimi ni mhubiri, nashukuru Pastor Makene yuko hapa. Mimi ni mhubiri. Kuna wakati unaweza kumshirikisha mtu jambo linalohusiana na Yesu, vile atakavyokuambia unabaki kumwambia ninakuombea. Lakini mtu yule yule akienda kwenye mambo yale ambayo kwake anaona yana faida, anayafanya vizuri. Kuna watu wako hapo wananisikiliza, ofisini kwake ndiye anayepita na daftari la michango kanisani kwake. Hata ukimwambia toa shilingi 2,000, Magoti siwezi. Sijui kama mnanielewa. Sasa sikiliza, shetani, sikia, shetani, sikiliza vizuri, shetani hamuogopi Yesu unayemtamka. Matendo sura ya 19 na ule mstari wa 13 mpaka 17. Matendo sura ya 19 mstari wa 13 mpaka wa 17. Biblia inasemaje?
Biblia inasema, baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga,
Inasemaje? Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga, nao ni wapunga pepo,
nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu
wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu
juu yao waliopagawa na pepo wachafu,
juu yao hao waliopagawa na pepo wachafu.
wakisema, nawapisha kwa Yesu
Wakasemaje? Tunawaapisha kwa Yesu
yule anayehubiriwa na Paulo.
yule anayehubiriwa na Paulo.
Walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa,
Walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa,
Myahudi kuhani mkuu, waliofanya hivyo.
Myahudi kuhani mkuu, waliofanya hivyo.
Yule pepo mchafu akawajibu
Yule pepo mchafu akawajibu akawaambiaje?
akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani?
Yesu ninamjua, Paulo ninamfahamu, lakini ninyi ni nani?
Na mtu yule aliyepagawa na pepo mchafu
Na mtu yule aliyepagawa na pepo mchafu
akawarukia wawili,
akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda.
akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile,
E Sikiliza Vero, ishia hapo. Jamani, Bwana asifiwe. Naomba nirudie tena, shetani haogopi mdomo wako unaotaja jina la Yesu, wala hatishiki na maombi yako unayoyaomba juu ya jina la Yesu. Sikiliza, vijana hawa waliposikia kuna mtu amepagawa na mapepo, wakaondoka wakaenda, ndivyo Biblia inavyotuambia, wakaenda kwa watu waliopagawa na mapepo, wakawakuta wale watu wako pale. Hebu tuchukue mfano, wale vijana, mzee Salamba ni washiriki wenu, ni wainjilisti tu wa hapa kanisani. Wanakwambia sasa, mzee wa kanisa Salamba, tunaomba ruhusa kama kanisa, tumesikia kuna mahali fulani watu wana mapepo. Na Salamba ukawaambia, jamani mwende kanisa. Wangapi wanasema vijana wakaombee mapepo? Kanisa wananyosha mkono, vijana twende, tunaenda. Wanakuta mtu amepagawa na mapepo, watu wako hapo wamepagawa, piga mayowe. Vijana wakaanza, haya nyie mapepo, kwa jina la Yesu linalohubiriwa na Paulo, toka. Unajua wametaja jina la Yesu eh? Na Magoti ameshakwambia hapa jina la Yesu lina nguvu. Mapepo toka. Mapepo sasa, Biblia haijaongea, yawezekana alianza kuwacheka, yakaanza kuambiaje? Yesu tunamjua, Paulo tunamfahamu. Kuna tofauti ya kujua na kufahamu. Mapepo yanawaambia wale vijana, Yesu tunamjua, ila Paulo ndio tunamfahamu. Paulo tunamfahamu, ila Yesu tumeishi naye. Mama Wasatu, shetani huwezi kumbabaishia Yesu. Wamekaa naye mbinguni, wameshiriki naye mambo mengi. Kwa hiyo wale vijana wakaanza sasa, naweka tu, nafanya tu mifano yangu hapa. Nyie mapepo sikilizeni, acha kelele, kwa jina la Yesu toka. Alafu nyie madogo nyie, kweni na adabu. Sikiliza, tunyamazie, tunasema kwa jina la Yesu, mapepo toka. Maandiko yanasema yale mapepo yalipoona wadogo wanazidi, yakawarukia wale vijana, yakawaweza. Kunaposikia yakawaweza, manake hata meno yalitolewa, hadi meno yalitoka. Yale mapepo yakaenda mbali, yakawavua nguo. Sasa sikiliza, Salamba yuko hapa jamani, tuzidi kuwaombea vijana wetu wanakemea mapepo huko. Baada ya dakika chache vijana wanakuja kanisani, hata nguo hawana. Salamba anawauliza waombaji, kulikoni? Mzee acha tu, mbona hata meno yametoka? Mzee Salamba, tuwache tuache tu jinsi tulivyo. Si kama mnanielewa nakiongea kitu gani? Sikia, si kila ombi unaloliomba kwa jina la Yesu linafika. Si kila ombi unaloliomba kwa jina la Yesu linakuwa na nguvu. Si kila anayetaja jina la Yesu shetani atakimbia. Lazima uelewe, kuna wakati unaweza kuwa unapiga magoti nyumbani kwako, unamwombea sasa mme wako, baba, ninamleta mme wangu, amekamatwa na shetani, mme wangu huyu baba, angalia michepuko imemshika. Kumbe shetani amekaa pembeni ya kochi, anakwambia mama, nyanyuka ukalale. Mama, nyanyuka ukalale. Huyo Yesu unayemtamka sisi tunamjua, sisi ndio tunajua. Mama tamka. Magoti, unatuambia kitu gani? Sikiliza. Ndio maana kuna watu mko hapa mnafanya biashara na mnamuomba Mungu, lakini bado biashara zenu hazifanikiwi. Ndio maana kuna watu mko hapa usiku mnasali, lakini bado shetani anakuja kuwanyoa nywele usiku. Kuna watu mko hapa, kadri unavyoomba ndio mambo yako yanazidi kuwa mabaya.
Yanazidi kuharibika, hata ujielewi ni kwa nini. Sikiliza, shetani haliogopi jina la Yesu, bali shetani, sikia vizuri, shetani anaogopa nguvu na mamlaka iliyomo ndani ya jina la Yesu. Shetani haogopi jina la Yesu. Kuna wakina Yesu wangapi duniani? Kuna mchezaji wa Manchester City anaitwa Gabriel Jesus. Kwa hiyo wakina kusema tu Jesus Jesus, kuna wakina Jesus wengi. Hata huko kwetu panaitwa Mayoro Karukekere, kuna jamaa anaitwa Chamba Jesus. Wako wakina Jesus wengi. Kwa hiyo unapolitamka jina la Yesu, tamka pamoja na nguvu na mamlaka iliyomo ndani ya hilo jina. Na ili, hebu sikiliza, ili hiyo nguvu na mamlaka vifanye kazi, unatakiwa kujenga imani katika jina la Yesu. Unatakiwa kujenga imani katika jina la Yesu. Sasa wewe uko hapa unaambiwa tena, unakuta hata mchungaji Ray Wanke anasimama, jamani wapendwa, tufanye kazi ya Mungu. Jamani tufanye kazi ya Mungu wapendwa, tulete pesa kwa ajili ya ujenzi, tunataka tununue nyumba ya mchungaji. Jamani, hii ni kazi ya Yesu aliyetufia msalabani. Wewe kule unasema Pastor, mimi biashara yangu ni mbaya kwa kweli, mimi hapana, nitatoa 2,000 mimi. Alafu kesho unapiga magoti, Yesu nyanyua biashara. Shetani anakuambia Yesu tunamjua. Sijui unamtaja Yesu gani? Yesu ambaye shetani anatakiwa kumuogopa ni Yesu ambaye moyoni mwako na mdomoni mwako anaishi. Sijui kama kuna mtu amenielewa. Moyoni mwako na mdomoni mwako anaishi. Tusomee fungu la mwisho kabisa, waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 23. Lakini Veronica, ukianzia 21 mpaka 23 itanoga vizuri. Hebu anzia 21 mamangu.
Biblia inasema, wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu,
Inasemaje Veronica? Wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu,
tuna ujasiri kwa Mungu,
tuna ujasiri kwa Mungu, na lolote tuombalo twalipokea kwake,
na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake
kwa kuwa twazishika amri zake
na kuyatenda yapendezayo machoni pake.
na kuyatenda yapendezayo machoni kwake.
Na hii ndiyo amri yake,
Na hii ndiyo amri yake,
kwamba tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo
kwamba tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo
na kupendana sisi kwa sisi kama alivyotupa amri.
na kupendana sisi kwa sisi. Hebu sikiliza, kama hauliamini jina la Yesu, shetani hawezi kuliogopa hilo jina likitamkwa kwenye kinywa chako. Hebu sikia, kama hauliamini jina la Yesu, shetani hawezi kuliogopa likitamkwa kwenye kinywa chako. Lakini kama unaliamini jina la Yesu, ukilitamka shetani anakimbia. Ndiyo maana kuna watu hata mke wangu huyu hapa, mtamuuliza, huwa hajui ninafanya maombi saa ngapi. Veronica, mume wako huwa anaomba saa ngapi? Atakwambia kwa kweli huwa sijui, ila huwa anashangaa tu message inaingia, magoti, Mungu akubariki, uliponiombea nilikuwa sijapata mtoto, Yesu amenipa mtoto. Nilikuwa mgonjwa, Yesu ameniponya. Sijui kama unanielewa. Ukishaliamini jina la Yesu, hautafanya maombi marefu kama utakavyofanya mchana wa leo. Jenga imani katika jina la Yesu. Liamini jina la Yesu. Ukishaliamini jina la Yesu, utalipa kipaumbele kwenye maisha yako. Litachukua nafasi ya kwanza kwenye maisha yako. Ukisikia Yesu anataka sadaka, Kabla hujafikiria biashara, unamfikiria yeye kwanza. Kabla hujafanya lolote, unamfikiria yeye kwanza. Liamini jina la Yesu. Hili ndilo jina lipitalo majina yote. Mungu atubariki sana.